Leo hii tumewaita hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa ya operesheni na misako mbalimbali iliyofanyika mkoani hapa kwa kutumia kile kikosi kabambe cha askari mahiri, jasiri na wenye weledi wa hali ya juu. Mpaka sasa hivi Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunawashikilia jumla ya watuhumiwa 13 kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia nguvu. Watuhumiwa hao walikamatwa na kikosi kabambe na jasiri kwa siku 3 mfululizo katika operesheni ambayo tumeianza, na wengi wao tumewakamata katika maeneo ya Sanawari, kata ya Sekei, katika halmashauri ya jiji la Arusha. Kati ya watuhumiwa hao 13 tumefanya mahojiano ya kina. Jeshi la polisi huwa halifanyi usaili, tunafanya mahojiano, interrogation, not an interview. Wamekiri kujihusisha na matukio hayo na wamewataja watatu kwamba ndio makomando wao. Tunao, na baada ya muda mchache nitawaonyesha viongozi wao. Wa kwanza ni Faizali Mbarak, ana umri wa miaka 19, ni mkazi wa Sanawari. Kiongozi msaidizi, nao tu wana wasaidizi kama mimi nilivyokuwa na wasaidizi hapa, ni Emmanuel Bosco, ana umri wa miaka 18. Na kiongozi msaidizi wa tatu ni Bwana Mohamed Hussein, ana umri wa miaka 18. Watuhumiwa hawa walikuwa wanajihusisha na matukio mengi ya unyang'anyi na uporaji katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, hususan wamekuwa wakiwaonea zaidi wakina mama pamoja na wakina dada. Baadhi ya vitu baada ya kuwahoji wamekiri na wamekwenda kutuonyesha TV walizopora, mafriji waliopora, masabufa, meza mbalimbali na baadhi ya pikipiki tumefanikiwa kukamata. Baadhi ya vitu ambavyo wametuonyesha kwa hiari yao na tumevileta hapa, na pia niwaombe wananchi ambao waliwahi kuporwa waje kuvitambua ni kama ifuatavyo. Na pikipiki 4 aina ya King Lion zenye namba za usajili MC 504 AHT. Kuna boxer mbili zenye namba za usajili MC 262 AXQ na MC 240 AEB pamoja na Hodge yenye namba za usajili MC 811 BWG. Pikipiki hizi pamoja na kwamba waliziiba au walizipora, nao wakawa wanazitumia katika kutekeleza majukumu yao ya uporaji, ali maarufu tatu mzuka. Niliwaambia watafanya tatu mzuka, sisi ni 100 mzuka. Tutawabiringa biringa, tutawakamata na tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria ili haki itendeke. Na wenye pikipiki hizi kama hawatajitokeza ndani ya muda mfupi, kama waliporwa, zitataifishwa kuwa za serikali. Lakini sambamba na hiyo, tumefanikiwa pia kupata laptop tatu aina ya HP, Samsung na Acer. Ziko pale, tutaonyesha. Tumekamata TV tatu aina ya Samsung inchi 49 na 55, LG inchi 49. Tumekamata meza mbili, tumekamata friji moja aina ya Boss, tumekamata CPU moja aina ya Dell pamoja na radio mbili aina ya Sony na sabufa aina ya Siapon. Aidha, sambamba na kupambana na hawa watu wanaojiita tatu mzuka, unyang'anyi mdogo mdogo unaowanyima Watanzania, unaowanyima Wanaarusha kukaa kwa starehe katika hili jiji la starehe, jiji la kitalii. Pia bado jeshi la polisi kwa kutumia kikosi kabambe na jasiri tunaendeleza vita dhidi ya madawa ya kulevya. Tulisema wale wanaojihusisha na madawa ya kulevya ni afadhali waache wafanye shughuli zingine. Hatutalala, hatutakaa mpaka Arusha itakapokuwa shwari, mpaka Arusha itakapokuwa inameremeta kwa utulivu na amani. Na katika kupambana na dawa hivyo, kupambana na uhalifu huo, tumefanikiwa kukamata bangi kilogramu 12. Taonyesha hapa, Pamoja na misokoto 524. Pia tumekamata mirungi rumbesa 16, heroin kete mbili ambazo pia nitaonyesha hapa. Operesheni dhidi ya madawa ya kulevya ni endelevu, na niwahakikishie wale wanaofanya hiyo biashara wasidhani kwamba hii ni nguvu ya soda. Hii sio nguvu ya soda. Tutapambana usiku na mchana.